Karibu sana mtazamaji wa Rungu TV popote ulipo, endelea kusalia na sisi katika upande wa vipindi vya Rungu TV Tanzania. Ndiyo mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Jina lako kwa ufupi nani?
Naitwa Ezekiel Wilson Mwakalebela.
Okay, sawa. Ezekiel, Pastor Ezekiel, leo tunatamani kufahamu mambo machache. Kani hivi mtu akisema nini maana ya unyakuo unamjibuje?
Unyakuo ni kwamba sisi ambao tumeokoka tunayo ahadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na alisema ninaenda kwa Baba kuwaandalia makao. Kisoma ile Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza. Akisema pia nitarudi kuwachukua ili mahala nilipo na mimi niwepo. Kwa hiyo unyakuo ni tukio linaloonyesha watu waliokuwa hai na wale waliolala katika Kristo Yesu, parapanda itakapopigwa watanyakuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Okay, kuna kitu ambacho natamani kujibiwa, lakini na yule ambaye anatusikiliza sasa hivi anatamani kujua. Kuna mtoto wa shetani, tunaamini hivyo?
Ndiyo.
Na kuna mtoto wa Mungu.
Ndiyo.
Kwani shetani amezaa?
Ni kwamba shetani anamiliki. Kitu kinachoitwa mtoto au mwana ni umiliki. Na tangu Adamu alipomkosea mwanadamu, alipomkosea Mungu, ulimwengu wote ulimilikiwa na Ibilisi. Lakini Yesu kuja kwake duniani ni kuwaokoa wana hawa waliokuwa wamilikiwa na shetani. Ndio maana Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna watoto wa Ibilisi na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Sasa tuanze kuongelea kwenye mtoto wa shetani hapo. Anazaliwa wapi? Malezi yake ni wapi? Yani nataka nijue hivyo.
Mtoto wa shetani tunasema anazaliwa wapi? Yaani mtu anapozaliwa anazaliwa akiwa yuko safi, hana shida yoyote. Lakini
Kule mbele inakuwaje anakuwa mtoto wa shetani?
anapozaliwa kinachotokea pale sasa ni kukamatwa na asili ya ulimwengu. Na hapo ndipo sasa kama mzazi ameokoka, lazima huyo mtoto amshikamanishe na asili ya kimungu. Kama hajaokoka atamshikamanisha na asili ya kiulimwengu. Sasa akishashikamana na asili ya kiulimwengu, hapo ndipo tunaposema kwamba huyu ni uzao wa nyoka.
Okay.
Uzao wa Ibilisi.
Uzao wa Ibilisi. Okay, sawa. Tutoke hapo kwenye kufahamu, lakini pia tumwambie mtoto wa Mungu yukoje?
Mtoto wa Mungu ni yule aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachotokea pale wewe sasa ni kufanyika mtoto wa Mungu. Na ukishakuwa mtoto wa Mungu sasa tunachokitazamia kwako ni badiliko la maisha, maana wana wa Mungu huwa watendi dhambi. Na hilo badiliko la maisha tutaanza kuliona kwako kwa kuhakikisha umepokea uwezo kutoka kwa Bwana, yani Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa, tutoke hapo.